Kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Al Merrikh, mchezo wa raundi ya pili wa CAF Champions League, mchezo ambao utaamua ni timu gani ambayo itafuzu mpaka kuelekea kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Young Africans inayoitafuta rekodi yake ya kwanza kufuzu kwenye michuano ya makundi ya CAF Champions League tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo, huko Al Merrikh, klabu ambayo ilishawahi kufika kwenye hatua hiyo ya makundi ya CAF Champions League. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amezungumza kwa mara ya kwanza kuelekea kwenye michuano hiyo ya makundi ya CAF Champions League na ameeleza wazi kuwa mpinzani wake Al Merrikh ni timu ambayo ina experience kubwa, ni timu kubwa barani Afrika na ni timu ambayo imefanya vyema kwenye mashindano haya ya CAF Champions League ukilinganisha na timu yake ambayo anaifundisha Young Africans ambayo haijafanya vyema na imekuwa ni timu ambayo ikishuka mara kwa mara kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini still wamekuwa hawapati nafasi na wakicheza kwenye michuano hiyo midogo ambayo msimu uliopita walifika hatua ya fainali, lakini bahati haikuwa yao na walifika fainali na walitoka na hawakufanikiwa kutoa hata taji hilo la Champions League. Lakini kwa upande wake ameeleza nyota wake kama Maxi Nzengeli ambaye amesajiliwa hivi juzi, ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri. Stephane Aziz Ki ni kama amezaliwa upya, ni mchezaji ambaye ameleta stability kwenye kikosi na kitu ambacho amekiongeza ni ubora wake ambaye aliupata tangu alipokuwa na ASEC Mimosas. Young Africans inahitaji kupata alama tatu ama wanahitaji kupata zaidi ya magoli matatu ili waweze kufuzu kwenye michuano hii ya CAF Champions League, haswa makundi kwa ujumla.